La yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, asiswali mmoja wenu swala ya alasiri isipokuwa kwa Banu Quraidha. Wametoka maswahaba Madina wanakwenda kwa Banu Quraidha. Wakifika njiani alasiri inakaribia kutoka, wakagawanyika maswahaba, na hapa tu makini, eh? Wakagawanyika, hawakufarikiana, wamekhtalifiana. Khilafu, maulama wanasema si jambo baya, ama ikhtilafu si jambo baya, lakini khilafu ndo jambo baya. Alkhilafu shar, kama alivyosema Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud alipokuwa katika ibada ya haji Mina, Sayyidina Uthman ibn Affan anawaambia hapa sisi tutaswali raka nne. Alipokuwa katika manasik za haji, Ibn Mas'ud anawaambia hapa tumeswali raka mbili sisi na Mtume, tukaswali raka mbili na Sayyidina Umar, na Sayyidina Abubakar, tukaswali raka mbili na Sayyidina Umar, mbona hata kutuswalisha nne? Ni kinyume na waliofanya waliotangulia. Sayyidina Uthman ni kiongozi, kauli ni yake, anaambia tutaswali nne. Na alikuwa na hikma yake Sayyidina Uthman, kwa sababu mwaka uliotangulia kuna watu wametoka ubeduini huko hawajui dini, wakaja katika ibada ya haji, wakaona watu wameswali mbili pale, wakarudi mwaka mzima wakaswali dhuhuri raka mbili, wakijua dhuhuri raka mbili. Sasa asije mtu akakosea swala ya mwaka mzima akidhani dhuhuri raka mbili, sisi tutaswali nne. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud amekinaika kuwa pale usawa ni kwa swali ngapi? Mbili. Baadhi ya mabwana wanamwambia basi tujitenge kando tuswali jamaa yetu ya mbili. Anambia la, tutaswali nne nyuma ya khalifa. Kisha akamwambia alkhilafu shar, khilafu ni shari, ikhtilafu si shari, si shida tutofautiane tukhtalifiane, lakini kufarikiana, kuanza kuwa na mirengo tofauti, alkhilafu shar. Sasa wametoka maswahaba, wamefika njiani, hawajafika Banu Quraidha, alasiri imeingia, wakati unakaribia kutoka, baadhi wakasema Mtume aliposema tuwahi alasiri kule, amekusudia tufanye haraka. Angalia tofauti katika ufahamu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa ndipo penye tatizo. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayana tatizo, eh? Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayana tatizo lolote, eh? Lakini ufahamu wangu mimi na wewe katika maneno ya Mungu na Mtume ndio waweza kutofautiana. Sababu mara nyingine unaweza kusikia mtu akwambia bana, lakini ni aya, ni aya, hakuna aloikataa, ni hadithi, ni hadithi, hakuna aloikataa. Lakini wewe umeifahamu vipi hadithi? Yaani huwezi kulazimisha mwingine ufahamu wako katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Ufahamu wako si maasuma ama sio maasum. Aya ya Mwenyezi Mungu maasuma, haiwezi kukosea. Hadithi ya Mtume ni maasuma, haiwezi kukosea. Lakini ufahamu wangu mimi na wewe unaweza kupata, unaweza kukosea. Sasa wale walivyofahamu maneno ya Mtume, amekusudia kufanya haraka. Wengine wakasema la, Mtume amekusudia hivyo hivyo dhahiri yake. Hiyo picha ya wazi kuwa tusiswali mpaka tupitike kwa Banu Qurayza. Hata kama tutafika kule baada ya Isha, alasiri tutaiswalia kule kwa Banu Qurayza. Wakakhtalifiana makundi mangapi? Mawili. Kundi lilofahamu kwa Mtume amekusudia kufanya haraka wakaswali, lile kundi lingine hawakuswali mpaka walipofika kwa Banu Qurayza. Lakini nukta muhimu hapo, lile kundi la kwanza liliposema la swali, je, la pili liliendeleza msafara likasema hawa wamekwenda kinyume na alivyokusudia Mtume, sisi twendeni, watatupata mbele mbele? La wallah, walikaa ubavuni wakawasubiri ndugu zao mpaka wakamaliza kuswali, wakashikana hao wamoja wakaenda. Walikhtalifiana lakini hawakukhalifiana. Na waliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kumetokea moja mbili tatu. Mtume akawaambia kullukum asabtum, nyote mmepata.